Kama kuna laana tunaweza kubeba hapa duniani ni kucheza na maisha ya watu ambao kwanza ni wanyonge. Mimi nataka niwaambie wazazi waliokuwa hapa, kuna watu wako na sukari hawajakula, lakini kwa sababu ya heshima wanataka kusikiza tunasema nini, wanavumilia, lakini wanaumia. Tukipata nafasi ya kushika kipaza sauti, tunene mambo ambayo yanawatia moyo pamoja na hali yao ngumu ya maisha. Na sisi wanasiasa tumekuwa waongo kiasi kwamba hata siku tutasema ukweli, mwananchi hawezi kuamini tena. Na mimi nataka kuwaambia watu wa Kachero, ndugu Bwire, umekuwa rafiki yangu sana, rafiki yangu sana. Umesaidika na neema ya Mwenyezi Mungu ukawa mbunge, lakini nataka nikuambie baraka zako za kwanza zitatoka nyumbani, na sisi tunakuombea umalize muhula wako. Ukifanya kazi nzuri, wananchi hao watakuongeza tena, wala hautakuwa na kazi ngumu. Lakini nikuhakikishie kwamba kile kitu tunachofanya pale mbele matunda yake yatatokea. Jipu, si mnajua jipu likikutokea kwa paja, mwambie Mungu asante, kwa sababu lilikuwa linaweza kutokea pale pengine pabaya zaidi. Haya tunayokuambia Mheshimiwa Bwire, mimi nina imani Mheshimiwa Bwire huhusiki na kuuza ardhi ya Taveta. Maswala ambayo tunakuuliza kama kiongozi ni kwamba mambo yote mazuri yatakayotendeka kwa muhula wako tutakusifu kwayo, hata kama sio wewe umeyatenda. Barabara zinazokuja hata kama zinawekwa na serikali kuu, tunasema zimetokea wakati wa Bwire, na zile zingine zote tutakupongeza kwa hayo. Lakini ukumbuke yale mabaya yote pia yatakayotendeka wakati wa muhula yako tutakubebesha, kwa sababu yametokea na ulikuwa na uwezo wa kusimama useme haya ni makosa. Mheshimiwa Bwire, ninajua nguvu yako kulingana na mabwenyenye wa Kenya ni ndogo, lakini pigana tuone umejaribu ukashindwa, ama namna gani? Pigana tujue kwamba nimejaribu kutetea kijiji, lakini nguvu yangu ndogo, nimeshindwa, na hakuna mtu atakulaumu. Lakini kama mambo yatatendeka na unyamaze, ndugu yangu, haya mambo yatakuhukumu. Sitaki kwenda zaidi ya hapo. Na mimi nataka kumwomba Mheshimiwa Bwire, nataka kumwomba Mheshimiwa Bwire, naomba tusitumie majukwaa ya msiba kuongea masuala magumu kama haya, kwa sababu nitaenda kuketi, yale ataongea sina muda wa kumjibu. Naomba tuandae mkutano wa kuongea masuala yanayotuumiza ili tutoe ripoti na tuulizwe maswali na tujibu na tutoe karatasi ili tuweze kujua nani ndiye nani, kwa sababu naenda kuketi, yale Bwire ataongea siwezi kumjibu. Asante sana, Mungu akubariki ndugu. Lakini mwisho wa siku, ndugu yangu, tulimlaumu Naomi sana kwa yale yote ambayo yalitendeka mabaya, wewe ukiwa unaongoza. Hata sisi tupe nafasi tukukosoe pale unapoenda kinyume, ili uweze kuwa kiongozi bora. Asanteni na Mungu awabariki sana.